Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Yes, leo ni leo, basi asemaye kesho ni muongo. Naam, karibu sana mtazamaji wa Winner Media. Leo ikiwa ni siku ambayo mashabiki wa mpira, mashabiki wa dabi ya Kariakoo wamekuwa wakisubiria kwa hamu, basi imekwisha kutimiwa. Tarehe hii ilipangwa kwa muda mrefu kweli kweli, ikiwa mashabiki wamekuwa wakiamini kwamba tarehe huenda zikabadilika kwa sababu ya watu kwenda katika timu zao za taifa na kuweza kupata uchovu, basi tarehe inaweza kusogezwa mbele. Lakini pia TFF wameweza kukaza fuvu kusema kwamba kitachimbika, na wanasema kwamba kila mtu afe na chake, kila mbuzi ale kwa urefu wa kamba yake. Karibu sana mtazamaji wa Winner Media. Leo ni tarehe 19 ya mwezi wa 10 mwaka 2024. Karibu tuzungumze michezo popote ulipo duniani. Karibu ni kusabai, karibu tuangazie kikosi ambacho kimeweza kupangwa na kocha Muargentina, kocha ambaye mwenye akili nyingi, kocha ambaye mwenye CV kubwa barani Afrika, kocha ambaye ameweza kufundisha vilabu ambavyo vimefanya vizuri kweli kweli kweli, kocha ambaye ameweza kushiriki ama ameweza kukaa vizuri kabisa na Waarabu kiipasavyo, kocha ambaye ameweza kuwachezesha South Africa kuweza kufanya vizuri kweli kweli. Tunafahamu kabisa ubora wa kocha huyu uko na nyakati nzuri kweli kweli. Ni kocha ambaye amekuwa na akili nyingi sana. Hapa si mwingine bali namzungumzia kocha Muargentina, kocha Miguel Gamondi. By the way, ameweza kukiandaa kikosi chake mapema kabisa leo hii. Sisi kama Winner Media tukasema kwamba lazima tukusogezee kikosi hichi ambacho kikosi hatari kweli kweli, kikosi ambacho wengi wanakitumainia kuleta magoli hata 10. Watu wanaonea sana Simba Sports Club, hususan katika mashabiki wa Young Africans wamesema kwamba Simba lazima achapike bwana. Ametamba sana zamani, ni mshindi mfululizo wa NBC Premier League mara 4. Sasa kila mtu afe kwa urefu wa kamba yake, sasa ama ale kwa urefu wa kamba yake. By the way, niko na kikosi ambacho kimeendelea na kocha wa Argentina, wanasema kwamba Yanga Sports Club wanaweza kuwachapa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, na nikwambie kwamba Simba Sports Club ya moto, lakini pia Yanga Sports Club ya moto. Hizi timu mbili kweli kweli, timu babe. Kariakoo Derby ni miongoni mwa dabi ambazo zinapamba Afrika. Ukizungumza dabi ambazo ni top 5 za Afrika, basi ukosi kuweka Simba Sports Club na Young Africans. Leo Simba Sports Club anamkaribisha Young Africans katika dimba la Benjamin William Mkapa. Ni mechi ya NBC Premier League, na leo ndio taamua nani ni mbabe wa NBC Premier League, nani ni mbabe wa kuchukua kombe, nani ni mbabe. Na timu zote zimeweza kusajili watu wa maana kweli kweli, hususa katika bara letu la Afrika. Ukimzungumzia Ateba, amekuwa na nafasi yake kubwa na amekuwa akipewa kongole kile ambacho amekifanya, ni miongoni mwa ball striker ambao wanaweza kukupa ubora wao. Lakini pia Prince Mpumelelo Dube naye hajakaa mbali, yuko katika kikosi cha klabu ya Yanga, kikosi ambacho kimeandaliwa na kocha Miguel Gamondi. Bila kupoteza wakati, ni kusomea kikosi ambacho chenye akili nyingi, kikosi ambacho kimeandaliwa kwa ustadi mkubwa chini ya kocha Miguel Gamondi na msaidizi wake Museo kutoka pale Senegal. Na yeye kumbuka alichezea Al Ahly kipindi kile cha zamani kweli kweli, ana CV nzito kweli kweli huyu msaidizi wa kocha Miguel Gamondi. Kikosi cha hapa niko nacho kabisa full update ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii. Kama bado hujasubscribe kupitia Winner Media, subscribe kwa wingi, hujachelewa. Golini ni Djigui Diarra, kuna Yao Kouassi Attohoula, kuna Boka, kuna Dickson Job ambaye ni captain, kuna Baka Ibrahim Bacca, lakini pia kuna Aucho, kuna Maxi Mpia Nzengeli, kuna Mudathir Yahya, kuna Prince Mpumelelo Dube, kuna Stephane Aziz Ki Mwamba kutoka Ouagadougou, lakini pia kuna Pacome Zouzoua. Mbali na hivyo kuna Msheri, bwana, kuna Msheri, kuna Clatous Chota Chama, kuna Kibabage, kuna Mwamnyeto, kuna Sure Boy, kuna Abuya, kuna Aziz Andabwile, kuna Shahan, kuna Nkane, kuna Kibwana, kuna Musonda, kuna Mzize na bila kumsahau striker la ball Jean Othos Baleke. Kikosi kimekamilika, kikosi ambacho kila mtu anakitumainia kwamba kuleta ushindi ambao utakuwa na manufaa makubwa, lakini pia kuona kabisa nani atakuwa mbabe wa ligi. Ili ndo hichi ndo kipimo sahihi cha kuona nani ni mbabe Wa ligi la NBC Premier League. Leo ndo siku ambayo tunaona kabisa mtu nani anakuja kutamba, nani anakuja kuvimba, ndio siku ya leo ambapo nimeweza kukusomea kikosi ambacho kimeweza kuendelea na kocha wa Argentina, kocha Miguel Gamondi. Kikosi kazi ambacho saa 11 kamili kitashuka katika dimba la Benjamin William Mkapa, wakiweza kukaribishwa na watani wao wa jadi, nikizungumzia wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Kikosi ambacho nitaweza kukupa full update ambayo itatokea pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Nani amezungumza, nani amenena hichi, nitaweza kusogezea na nitakuwa na wewe shabiki bega kwa bega kuhakikisha kwamba unapata radha nzuri kupitia Winner Media. Of course tuweze kuzungumza kile ambacho Ateba aliweza kuzungumza na waandishi wa habari katika Media Day ya Sports Club Simba. Sasa aliweza kusema kwamba aliweza kuuliza swali unamfahamu Baka anaweza kukuzuia katika lango lao la Djigui Diarra? Akasema mimi Baka simfahamu, nimekuja hapa kushinda tu na lazima nishinde, na yeye ameahidi kwamba lazima aweze kuleta kuweka heshima kwamba Ateba amesajiliwa kwa pesa nyingi kweli kweli. Nafahamu kabisa toka mechi zianze wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, kipa wao ameweza kufunga, kimpia kwa upande wa Yanga Sports Club kipa wao hajaweza kufungwa. Nani ataondoka kwa clean sheet ya leo ikiwa Musa Kama na Pimpin, lakini pia huyu ni golikipa wa Simba Sports Club, na bila kusahau Djigui Diarra golikipa wa Yanga Sports Club, naye nani ataondoka kwa clean sheet kwa siku ya leo? Tutashuhudia nani atafanya vizuri, na kila mtu ana maono yake na kila mtu anaona kabisa timu yake inaenda kufanya vizuri kweli kweli. Sasa sisi tukasema kwamba watu wa Winner Media tuweze kuzungumza na wewe bwana, kikosi kizito kweli kweli, tuweze kukupenyezea za ndani kabisa. Kikosi hichi kimeweza kuandaliwa kwa siri kubwa, tukasema kwamba lazima tukifekenyue, tukichambue A to Z. Prince Mpumelelo Dube tunafahamu kabisa ubora wake umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Kile ambacho amekifanya katika dabi nyingi, hususan dabi ya Dar es Salaam, aliweza kufanya vizuri kwa kipindi kile yupo alitumikia klabu yake ya ambayo ni matajiri wa Lambalamba ambao wamezaliwa mwaka 2004. Hawa ni Azam Football Club, wanapatikana pale Chamazi Complex jijini Dar es Salaam, Tanzania. Kikosi ndivyo ambacho kimeandaliwa kwa ukubwa. Sasa kikosi ambacho kimetumia akili nyingi sana, na kocha Miguel Gamondi amesema kwamba lazima aweze kuleta matokeo, aweze kukubali kufungwa na mtoto mdogo kama Simba. Tunafahamu kabisa ni vitisho vya kocha Miguel Gamondi, na akiwa wamepeana mkono kwa siku ya jana na kocha Fadlu Davids aliweza mkono fulani hivi wa dharau. Sasa ile imekuwa tafsiri tosha kabisa, Miguel Gamondi hawezi kukubali kushindwa kwa siku ya leo. Ni dabi ya watani wawili, wekundu wa Msimbazi akiwa amezaliwa mwaka 1936 ambao atamkaribisha Yanga Sports Club akiwa amezaliwa mwaka 1935. Ndivyo ambavyo saa 11 kamili nataonekana mbabe, nitakujuza A to Z kile ambacho kimefanyika. Kama bado hujasubscribe kupitia Winner Media, endelea kusubscribe kwa wingi, kushare, like na comment. Tutazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani. Mimi naitwa Presenter Richi na hii ni Winner Media.